Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mambo haya 10 utakumbana nayo kama hautolipa madeni yako kwa wakati. Ndio maana nakwambia utalia na kusaga meno usipokuwa macho kwenye haya mambo 10. Ndio maana nakwambia kwamba lazima anza kupambana kulipa madeni yako. Anza kupambana kuwa na uhuru wa kifedha. Anza kupambana kuzidisha kipato chako. Anza kupambana kutengeneza miradi ya kuboresha maisha yako. Kumbuka, ukiwa ni mtu wa kulia, kulaumu, kuteseka, kuumia kila wakati, hauchukui hatua za maksudi za kuweza kujikwamua kwenye hali ngumu ya kimaisha, utazidi kuwa ni mtu wa kuogelea kwenye madeni, kuogelea kwenye umaskini, kuogelea kwenye hali ngumu ya kimaisha. Sasa leo ni siku yako ya kubadilika. Leo ni siku yako ya kuinuka na kuangaza. Leo ni siku yako ya kuwa ni mtu bora wa thamani na wa tofauti. Ningeomba uweze kuyazingatia haya mambo 10, yaepuke haraka sana, kwani yatakukumba kama ukiwa ni mtu unayeathirika na madeni kila siku. Kumbuka, kitu cha kwanza kabisa, madeni yatakufanya usifikie malengo yako. Ukiwa na malengo na una madeni, basi utajikuta huwezi ukafikia kwa sababu pesa yako yote itakuwa inatumika kwenye kulipa madeni. Ndio maana nakwambia leo, anza kulipa kwanza madeni, anza kupanga mipango ya malengo yako na itafanikiwa ukisha clear madeni yako. Lakini cha pili, madeni yatakuathiri na yatakugharimu pesa nyingi sana. Kumbuka, unapokuwa na madeni kuna riba za kulipa. Sasa unapokuwa na riba, ina maana unatoa pesa yako ya faida kulipa madeni. Ndio maana nakwambia anza kulipa na kuondoa madeni kwenye maisha yako ili pesa yako ianze kuonekana, ili usianze kulipa riba kubwa, ili maisha yako yawe ya thamani. Lakini kumbuka pia madeni yatafanya ulipe zaidi ya unavyoingiza. Kumbuka, unapokuwa na madeni yenye riba kubwa, yafaa uyalipe haraka sana, kwa sababu kadiri inavyozidi riba inaongezeka, na hii itakufanya ulipe zaidi. Yaani unalipa thamani ya juu zaidi ya ile thamani ya bidhaa au huduma uliyoipata. Ungeweza kununua bidhaa cash, ungeweza kupunguziwa na ukauziwa bei ya chini, lakini unapochukua kwa mkopo ina maana unaongezewa riba zaidi. Unapochukua huduma kwa mkopo unaongezewa riba. Sasa itakufanya uwe unalipa zaidi ya kile ulichokichukua au ya thamani halisi ya kile kitu. Acha madeni, acha kukopa kopa ili maisha yako yawe ya thamani sana hapa duniani. Lakini pia madeni yatakufanya uwe ni mtu mwenye kutia huruma, mwenye majuto, na utashambuliwa na magonjwa kirahisi. Kumbuka, watu wengi wanaoathirika na matatizo ya kiafya hapa duniani ni wale watu wenye misongo ya mawazo kwa sababu ya madeni. Ukiwa na madeni unakuwa ni mtumwa. Ukiwa na madeni huna fikra ya kinifu na ya kina. Ukiwa na madeni huwezi ukaangamua mambo unavyoyahitaji, basi utakuwa unaendeshwa na wale watu wanaokudai. Ndio maana nakwambia leo anza kulipa madeni yako kama unataka uondokane na magonjwa na kutia huruma hapa duniani. Lakini cha tano, madeni huumiza familia na kuvunja ndoa. Kama una madeni, tegemea ndoa yako kuvunjika, kwa sababu utajikuta hutoweza kuhudumia familia, hutoweza kuhudumia watoto. Mama ataanza kulalamika, mume ataanza kulalamika, watoto wataanza kulalamika. Ni nini kitaendelea? Ndoa itavunjika. Anza kulipa madeni ili uwe huru ndani ya familia. Lakini cha sita, madeni yatapoteza ndoto ya kumiliki mambo makubwa hapa duniani. Inawezekana ulikuwa na ndoto ya kununua nyumba, kujenga nyumba, kununua viwanja, kuanzisha biashara kubwa. Ukiwa na madeni huwezi ukapata nguvu ya kuanzisha miradi fulani kwa sababu utaogopa, hivyo akiniona nashindwa kulipa madeni yao alafu najenga nyumba, au kile ulichokijenga basi kitafilisiwa ili uweze kulipa madeni. Chunguza na anza kulipa madeni yako haraka sana ili uje utimize malengo yako. Lakini pia madeni yatakufanya kukopa. Kukopa kwenye kipato chako au mshahara wako. Borrow from future income. Yaani hujaingiza kipato fulani, ni unafanya biashara lakini sawa unakopa kwa fedha ambayo hujaingiza. Ulishawahi kuona hicho kitu kwamba unapokuwa na deni, mshahara wako haujaingia, ni sawa umeshaanza kutumia. Yaani umeshakopa kwenye mshahara wako, umeshaweka kwenye madeni. Sasa hiyo ni hatari sana, kwa sababu hata siku moja hutoweza kuwa na pesa nyingi, kwa sababu pesa yote imeshatumika hata kabla ya kuipata. Hiyo ni hatari na ni mbaya sana, iondoe kabisa kwenye maisha yako kama unataka kuwa mtu tajiri na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lakini cha nane, madeni yatakupa hamasa ya kutumia zaidi ya unavyoweza kulipa. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda kukopa, umeingia Dukani unataka kukopa, pia unakuja unapata hamasa, we nipe hiki, nipe hiki. Hata muda mwingine utachukua vitu ambavyo ulikuwa huna mpango navyo, kwa sababu tu unahisi kama unachukua bure, lakini unakuja kulipa baadaye, kumbe unabeba mzigo mkubwa wa mbeleni. Watu wengi hapa duniani huwa nawaangalia, anapoingia dukani au sehemu yote kukopa kitu, anataka ajimwage, achukue kila kitu, hata vingine ambavyo alikuwa hana mpango navyo, na anahisi anachukua. Ndio maana siri nyuma ya madeni kwamba unahisi unachukua kitu bure, lakini kumbe kuna mzigo mkubwa wa kuja kulipa baadaye. Acha tabia ya kukopa mara moja kama unataka kuwa tajiri na mwenye pesa na uhuru wa kipesa. Lakini cha tisa, madeni yatakufilisi au utapata ni bankruptcy, kwa sababu watu wanakudai pesa, benki inakudai, polisi wataanza kukufukuzia usiku na mchana, mahakama itaanza kukusumbua, utakosa muda wa focus kwenye malengo yako, focus kwenye mambo yako, kufanya mambo yako ya msingi. Unaanza kupambana na watu, oh, peleka mahakamani, peleka polisi. Sasa anza kuwa na uhuru binafsi kwa kulipa madeni yako haraka sana. Lakini cha 10 na cha mwisho, madeni yatakupelekea uwe ni mnyonge na upoteze uhai. Watu wengi wamekuja kuuawa kwa sababu ya madeni. Watu wengi wamekuja kuteketezwa na kuchomwa nyumba zao kwa sababu, wengine wamekuja kutengenezewa hasara na kuumizwa kabisa kwenye maisha kwa sababu ya madeni. Ukiwa unadaiwa hauna uhuru, na maana kitu chochote kinaweza kutokea. Yule anayekudai usipomlipa ana uwezo wa kutengeneza. Kumbuka, moyo wa mwanadamu ni kichaka na ni kiza nene. Ni ngumu sana kuelewa ni nini anakuwazia yule mtu anayekudai pesa yake, lakini unamzungusha. Anakudai mali yake, unamzungusha kila wakati. Huwezi ukajua, anaweza apange mikakati ya kuwatumia watu kuja kuondoa uhai wako, au afanye kitu ambacho kitagharimu maisha yako, kitagharimu familia yako. Ndio maana nakushauri acha kukopa, na kama ukikopa lipa kwa wakati, na kama ukikopa hakikisha unachukua mkopo wa bei wa riba ya chini. Lakini pia hata kama ukikopa, usikope kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya au kujenga au kulipa karo ya shule au kujenga nyumba ya kuishi. Kopa kwa ajili ya kuendeleza ile biashara ambayo inakuingizia faida, ili iwe ni rahisi sana kulipa madeni yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Ningependa zingatia madhara haya 10 utakayoyapata. Usiyaruhusu kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu mkopo, madeni yatakufanya uwe ni kiumbe kidogo, uwe ni mnyenyekevu, uwe ni mtumwa wa yule anayekudai. Usikubali kuwa mtumwa, bado una uhuru, una nguvu na uwezo wa kuyakwepa na kuondokana na madeni. Asante sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kama unataka kuwa tajiri, kuondokana na madeni kirahisi, lakini kuwa na mvuto wa kifedha hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.